Nalo picha letu sasa limeletwa na wana AfrikWear. Wana AfrikWear leo wameamua kututoa hapa.
Goja kidogo, bado nasikia baridi na water fire exist. Habari zenu. Habari zenu tena. Mmejua nini? Wale wasichana wenye huwa uringa sana, hao ndio wako wanalipa fee wakiwa baby class. Alafu unapata wababa wengine wanapea watoto wao advice ati wewe ukienda shule soma upate A. Na unajua nini? Hawa baba ndio walipewa suspension juu ya kuhesabu gunia za mahindi kwa school store. Habari zenu tena. Wana advice watu kusoma ni kitu ya muhimu. Mimi mama yangu hajasoma na umejua tena alinifanyia. Siku moja nilifanya makosa shule. Mama yangu akakuja saa 12 akaambiwa kosa yenye nilifanya. Unajua alifanya nini? Akatoka na mlango ya nyuma ya staff room. Akasimama hapo, alikuwa anaishi baridi sana. Depa kutoka huko akamuuliza mama, sasa hivi usiingie ndani. Alijibu aje? Ngoja kidogo, bado nasikia baridi na water fire exist. Hello? Wapi Wajaluo wenye wako hapa? Umejua ukipata Mjaluo mwenye amesoma hiyo ni kitu cha muhimu. Kuna siku moja tulimaliza high school mimi na marafiki zangu watatu. Hello? Nikaenda kwa soko nikakutana na mmoja anaitwa Steve. Nikamuuliza Steve, habari yako? Wewe siku hizi uko wapi? Mimi siku hizi ni mwalimu. Na wewe unafanya nini? Umejua aliniambia aje? Haki wewe ndio umenizuia na ngoja niende tengeneza ile bike.
Kasongo yeye.
Alafu nikamwambia kwani rada, nikamuuliza Achieng aliendanga wapi? Ukitaka penye tengeneza bike, teremka hivi utampata na choma mahindi hapo. Nikasema ni sawa, kama mimi peke yangu ndo niliprosper hakuna shida. Nikasahau nikasema hebu kuja hapa. Na yule mwenye alikuwa ananikopi sana aliendanga hapa anaitwa Sara. Niwa tusimame tu hapa karibu kuja kutuuzia njugu. Nikaanza kuogopa. Hello. Umejua ukienda kwa high school upate ile mwalimu msichana mwenye anaringa sana. Fikiria vitu mbili. Huyo siku alikuwa anapewa kazi alipitisha documents zake na school fence. Hello.
Tunapata wewe, asante maridadi. Tazama uendapo. Tazama na utazame vizuri. Tazama na utazame vizuri. Tuko kwenye introduction. Nalo picha letu sasa limeletwa na wana AfrikWear. Wana AfrikWear leo wameamua kututoa hapa, watupeleke huko upande wa mashinani. Nimekukumbusha na nikakwambia vizuri, ni United States of Kawangware. Tutawapata watu mbalimbali wakiwamo hapo, tutampata Nyabuto, weka se kuja hapa. Aya. Usimkose, utampata Kalvo akiwa hapo, utampata na picha nalo umeandaliwa na wana AfrikWear, usisahau. Asante. Bila kupoteza wakati, acha nikulete kama mwenye amekuandalia sinema. Tunampata mwenye starring wetu wa leo. Ni nani huyo? Kipng'eno, retired Forces Commando. Wow. He was a National Retired Forces Commando Army. Na leo amekuja kwenye kipindi letu kukuandalia. Wow. Cheki maneno, cheki kwanza kupiga tizi, cheki ngumi. Wewe, asante. Maridadi. Unampata hapo Kipng'eno akiwa na kiposa chake mrembo. Cheki urembo alioumbwa. Nakwambia unasikia wasichana unakosea. Cheki kwanza, cheki wewe. Kama ex wangu exactly wewe. Maridadi, asante.
Evans anahamasisha.